Katika ofisi ya Mama Haika kuna suala linaitwa nepotism. Ameweka watu wa ukoo, ameweka first cousin wake Mkapesa, ameweka yule dadake mwingine katika ofisi, wote wanalipwa na Parliament Service Commission. Jambo la pili, nomination ya UDA. Kuna mmoja ambaye amekuwa nominated, alikuwa Wiper na Haika alimtoa Arusha akamleta akamfanya akakuwa nominated MCA, na kulikuwa na baadhi ya watu ambao waliweza kusimama na chama na hao watu wakatupwa, Haika akachukua mtu wake wa nyumbani. Yule mama hata ukiangalia katika CCO zenye zimetokea katika county government ya Taita Taveta, ameweka yule mpiga picha wake, amesukuma watu wa nyumbani. Ukiangalia pia waziri ameweka watu wa nyumbani kwao. Haika anajifanya yeye ndo ako na link na president peke yake. Tunataka Ruto a develop other network, akuje ashirikiane na wale wengine, aweze kuelezwa Taita Taveta vile kunaenda. Amuondoe huyu mama katika maswala ya appointing katika kaunti ya Taita Taveta. Mimi nataka niweke wazi ya kwamba we will not worship Haika. Me myself, I will not worship Haika. Na kama riziki inatokea kwa Haika, basi kwangu isifike. Imagine watu ambao wamekufa na chama cha Kenya Kwanza ama muungano wa Kenya Kwanza hawapewi. Sasa watu wanapewa ni wazee ndo wanapewa. Kwa mfano sasa kuna yule candidate wa useneta wa Wiper hati anakuwa shortlisted kwa shughuli za CAS, na wale ambao walikufa na chama kama Savalanga, kama kina Mgoda wa TSP, Riga wa UDA, Ndidas wa UDA, hawa watu hawajakuwa shortlisted. Kwa sababu gani? Wale watu hawaendi sawa na yule mama. Yule mama hataki watu waerevu wakae karibu yake. Vile vile ningeomba kumweleza Mheshimiwa Rais wetu wa tano ya kwamba asitumie intelligence ya mtu mmoja, asitumie intelligence ya Mama Haika, kwa sababu yule mama anampotosha, anamwelezea mambo ambayo haendi sawa. Tumeona pia juzi board member ametokea katika Taveta kule, yaani yeye nafasi zote zenye zinatoka anaulizwa tuweke nani, wale appointing authority wanauliza yeye, anapeana watu wa kwao. Kama mimi President Ruto seconder mpaka leo sijakuwa considered kwa sababu sielewani na yule mama. Watu wanasema niende nimuinamie yule mama ndo nipate kazi. Mimi nataka niweke wazi ya kwamba kama kazi itakuja kwa kumpigia magoti Haika, hiyo kazi ikae, kwa sababu sisi ni watu ambao tulikufa na chama, tulianzisha chama na tukasimama na President William Ruto mpaka akakuwa president, na sisi tunataka tukuwe appointed na president, na president asitumie intelligence ya huyo mama. Yule mama ni binafsi.